Wamesema kuwa kunafaa kuwa na majadiliano kabla ya taifa kuelekea kwenye kura ya maamuzi kupitia ripoti ya BBI. Vile vile wanataka wananchi kutolewa mafunzo ya ripoti hii kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mwangi Maina.
Kupitia ujumbe uliotolewa kwa vyombo vya habari na kutiwa saini na maaskofu 24 kutoka kanisa Katoliki, msimamo wa kanisa Katoliki ni kuwa taifa linafaa kuelekea kwenye kura ya maamuzi pindi tu viongozi wote watakapokubaliana na vipengee vinavyoleta malumbano kutatuliwa.
Important issues for discussion and people still see there are important issues for discussion, we can use this time that in the best way that we can get solutions of what we want, instead of saying we have done this, we are finished, and yet we shall go back to it again. As we've been told here always, a referendum will be repeated here every now and then.
Tunasema tuenende kwa kufahamu na tulete hali ya consensus, ukubaliano wa mambo tunahitaji kufanya kwa sasa katika round table where possible, ili kusiwe na sababu za kusema watu fulani wameachwa nje au mtu fulani amesema maoni yake hayakuwekwa. Si yote ambayo tunaweza kuyaweka kwa wakati huu. Yale yanawezekana tuende nayo, yale tuta carry forward, carry forward.
Maaskofu hawa wanasema kuwa umoja wa viongozi wote ni muhimu licha ya kuwepo kwa maoni tofauti. Sasa wanataka elimu ya umma kutolewa kwa Wakenya ili wanapoelekea kwenye kura ya maoni wafahamu fika kwamba ni nini haswa wanapigia kura.
Do not forget that the initial issues of to be addressed were nine, of which only two, the expanded legislature and executive, are dominating the national discourse.
Mkenya wa kawaida aendelee kuelimishwa, kuelezwa kwa urefu, kufahamishwa kwa undani na kuona itamuhusu vipi hii katiba na mapendekezo ya mabadiliko, ili kwamba tusije tukaanza kupigania mambo ambayo tayari tuliyapigania au kuanza kukosoa mambo ambayo tayari ni rahisi kutekeleza.
Wanahoji kuwa mchakato huu haufai kuleta migawanyiko ya kikabila, siasa za uchochezi au matamshi ya chuki.
Maoni yaliyotolewa na BBI mengi ni mazuri, lakini kuna yale ambayo yanafanyika sasa, kuna yale ambayo yanaweza kujadiliwa katika eneo la mabunge kurekebisha sheria bungeni, kuna yale ambayo yanahitaji referendum. So si kwamba tunapinga pinga, kupinga ni huwezi kupinga jambo ambalo ni la kwako. This is a Kenyan process. Kwa hivyo hatuipingi.
Kongamano hili limesema kuwa kanisa Katoliki halitakubaliana na vurugu za aina yoyote zitakazotishia usalama wa nchi wakati wa kura ya maamuzi au uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Hivyo kongamano hili limeomba serikali kusambaratisha mipango yoyote inayopania kuvuruga usalama wa taifa. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini katika baraza la NCCK katika eneo la North Rift wakishinikiza serikali kusitisha mchakato wa BBI kutokana na matatizo yanayokumba taifa.
Process hii ya BBI imekuwa shrouded pia na secrecy. Kuna siri ama ni wachache tu kwa boardroom wenye ni kama walizungumzia na wale wengine tu ni kupokea. Kwa hivyo the product hatujui itakuwa namna gani. The product may not be right.
Kongamano la maaskofu wa kanisa Kikatoliki wanasisitiza kwamba lazima pawe na majadiliano ili kutatua masuala tata kwenye ripoti hii ya BBI, wakihoji kuwa mchakato wa kura ya maamuzi unaweza ukangoja. Mwangi Maina, runinga ya TV47 kutoka Karen, jijini Nairobi.